Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Shukrani naziregesha kwa Allah jalla jalaluhu alinijalia kuamka na kuiona siku ya leo, siku ya Ijumaa. Alhamdulillah. Ni imani yangu na matarajio yangu, ndugu yangu, kakaangu, dada yangu ambaye unanifuatilia, Allah kadhalika amekujalia umeamka vyema, umeamka salama, yeye pamoja na watu wako, familia yako. Amekujalia umeona ulimwengu kwa siku nyingine ukiwa katika afya njema. Regesha shukurani kwa Allah kwa kusema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Shukurani ni zake Allah ambaye amenihuisha baada ya kunifisha na kwake yeye ni kukusanywa. Regesha shukurani kwa maneno haya, si katika maarifa yako wala yangu wala mwingine kulala na kuamka. Ndugu yangu, nataka niulize swali na hili swali nitalijibu mwenyewe. Mathalan, katika sehemu unayoishi patokee mtu pengine ndugu yako, rafiki yako, akuchukue katika sehemu hiyo unayoishi akupeleke sehemu nyingine, pengine nchi nyingine, kwa ajili ya maisha, kutafuta kazi, kimaisha kwa ufupi. Alafu katika sehemu ile ambayo amekupeleka kutokee matatizo, kutokee shida fulani katika ile sehemu ambayo amekupeleka. Swali ni kwamba ni nani ambaye utamtafuta kwanza kwa yale matatizo yaliyotokea kule? Wewe mgeni, kaka yako, ndugu yako, rafiki yako ndio amekupeleka sehemu ile kwa ajili ya maisha, halafu kutokee matatizo kule, ni nani ambaye utamwelekea? Ni nani ambaye utamuandama juu ya matatizo yaliyotokea kule? Ni nani utakayemtafuta kwa matatizo yaliyotokea kule na wewe ni mgeni? Bila shaka ndugu yangu, utamfikiria yule aliyekupeleka, ndio utamtafuta kwa simu kwamba ndugu yangu, huku kumetokea moja, mbili, tatu, kuna matatizo yametokea huku, naomba unisaidie. Bila ya shaka. Sasa kwa mfano kama huu, ndugu zangu, sisi katika haya maisha ama katika hii dunia aliyetuleta ni Allah jalla jalalu. Sote tumeletwa na Allah, tumejishtukia tu sisi tuko katika hii dunia, na aliyetuleta ni yule aliyetuumba ndani ya hii dunia. Matatizo ambayo yanatushukia sisi, majanga na mitihani ambayo inatushukia, hakuna mwingine wa kumwelekea isipokuwa ni yule yule ambaye ametuleta katika hii dunia. Yale matatizo, maradhi na mitihani mengineyo ya kidunia, ni sisi kumwelekea yule ambaye ndiye ametuweka katika hii dunia. Leo tutaelekea mtu mwingine, tutakuwa tumekosea, tutakuwa tumekosea. Ni mfano ambao nimeutoa leo. Katika ile sehemu utakwenda kwa mtu mwingine ukamlilie zile shida ambazo zimekutokea kule, yule mtu anaweza akakwambia, kwani mimi ndio nimekuleta huku? Kwani aliyekuleta huku ni nani? Hilo swali anaweza mtu akakuuliza, aliyekuleta huku ni nani? Huyo ni fulani. Sasa mtafute yule fulani aliyekuleta huku aweze kukusaidia, lakini sio mimi. Haya maneno yanaweza yakatokezea lau utakwenda kwa watu kutafuta usaidizi kwao, watakurudisha kwa yule aliyekupeleka. Ni sisi ndugu zangu, matatizo ambayo yanatutokea ndani ya maisha yetu, hakuna mwingine isipokuwa ni yule yule ambaye ametuleta katika hii dunia kuweza kumlilia shida zetu na matatizo yetu. Yeye mwenyewe anatuambia kwamba watawakkal ala alhayyil qayyum, na umtegemee yule ambaye yuko hai, mwenye na sifa ya usimamizi wa kila kitu katika maisha ya viumbe, tena ambaye yuko hai wala hafi, alladhi la yamut, ambaye hafi, naye ni Allah jalla jalalu. Tutakapoelekea kwa viumbe, tutakapoelekea kwa vitu vingine kutafuta usaidizi kama vile wengine wanafanya, Tutakuwa tumekosea, tumekwenda njia mbaya. Kunapopambazuka hivi, ndugu zangu, basi tumwelekee Allah jalla jalalu, tumtegemea Allah jalla jalaluhu ndani ya maisha yetu. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tumekwenda katika mwelekeo mwema, na bila shaka Allah yuko pamoja na sisi, na Allah atakuwa ni mwenye kutusaidia ndani ya maisha yetu. Namwomba Allah jalla jalalu atuhifadhi ndani ya siku hii ya leo, na atufaulishe na atuepushe na kila mitihani mizito. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.